Kulingana na wataalam, hivi karibuni huenda kaunti ya Nairobi ikawa na gavana mpya iwapo mahakama itamruhusu Ann Kananu kupigwa msasa na bunge la kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri baada ya ombi iliyowasilishwa mahakamani na Peter Agoro huenda likafutiliwa mbali, kwani Agoro tayari ameomba kujiondoa katika kesi hiyo.
If the court agrees that there was no vacancy in the first instance and the governor was properly impeached, Igathe remains. If the court finds that the governor was impeached, Igathe resigned, Kananu's rights will be infringed because it is the court that told her to hold on, therefore preempting whatever happened on impeachment. And indeed, it will be assumed that at the point or the instance that the former governor was being impeached, Ann Kananu was properly a deputy governor. Then Ann Kananu rises to the occasion, becomes the governor. The county speaker takes back his role, and by that avoiding a by-election.
Bi Mwendwa aliteuliwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko Disemba mwaka wa 2019 baada ya kushtakiwa kwa ufujaji wa milioni 357 za umma. Awali Agoro alikuwa ameshikilia kuwa uamuzi huo wa Sonko kumteua Ann ulikiuka sheria kutokana na uamuzi wa mahakama kumzuia Sonko kuingia afisini mwake. Kuidhinishwa kwa Bi Mwendwa unafuatia ufafanuzi wa mahakama ya juu kuwa haijatoa uamuzi wowote wa kufutilia mbali uteuzi wa Bi Mwendwa.
If all the three fail, then the 60-day will actually start running, because it will cause the need for the IEBC to gazette afresh, and time will start running as of the date that the court will have determined this matter.
Haya yanajiri siku moja baada ya uchaguzi wa ugavana jijini Nairobi umesitishwa hadi kesi iliyofikishwa mahakamani dhidi ya uchaguzi huo kusikilizwa na kuamuliwa. Jaji Anthony Mrima ameshikilia kuwa kesi hii inafaa kusikilizwa na zaidi ya jaji mmoja kutokana na umuhimu wake. Hata hivyo, imeibuka kuwa viongozi wa chama cha Jubilee na ODM wanapendekeza kusiwe na uchaguzi Nairobi. Hii ni baada ya kuibuka kuwa mgombea wao huenda akapoteza nafasi hiyo kwa mgombea wa naibu rais William Ruto. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.